Good morning, good morning once again. Welcome to Afande Deeno Daily Vlogs plus street interviews. Hao wamepatana, wamesalimiana. Yo, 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 this is Nairobi, Nairobi CBD. This is where we normally tell you karibu Nairobi, karibu CBD. Ya, sema mnajua nilipata mboka. Ndio naingia shughuli sasa huko. Tusikie venye wanasema. Over the weekend kumekuwa na a lot of activities. Wazee walienda kwa Kaluma Boy, wengine walienda ni Western, wengine waliingia Grau jana. A lot of activities. Kindly pale kwa comment section tell me umekuwa wapi all over the weekend. Over the weekend. Wiki imeanza, mwezi inaisha. Wiki imeanza, mwezi inaisha. Mimi niko Nairobi, nimekuja kujituma kama kawaida. Wale wa Utawala wafike, utawaambia aje my guy? Abo. Magames kubwa kubwa over the weekend by the way zimepigwa. Matimu kubwa kubwa over the weekend zimepigwa. Chelsea imepigwa, Man U imepigwa. Wasa wako na makasiriko vibaya sana, si ndio? So this is Tao CBD Nairobi, Kenya. Na wapeleka tu na motaratara mpaka kule miti. Ni aje?
Vipi vipi vipi?
Poa sana.
Siku zombo.
No magari ba. Utawaambia nini?
Kila mtu angoteke mahali alipo.
Ehe.
Huu ni mtu Actros ama malaria.
Malaria mwenyewe.
Hapa zile watu ambassador.
Ntetema mwene.
Hapana neno siku zombo.
Sawa sawa. Niaje niaje? Uko fiti? Shughuli shughuli. Yeah, that's how it always like. Hey. Madeni ni mingi lakini tutamaliza. Anyway, away from that, Nairobi has been so clean. Mosiri amefanya kazi, shughuli imeanza kuwa safi huku kama kawaida. Wase wa nduthi wako hapo. Wase kujituma kama kawaida, kadeila kadeila. Watu wananiangalia sana. Watu ni kama hawajaiona kamera kama hii yangu. Hapo ukivuka lazima ukuwe tu makini, si ati nini. Niaje? Ya magari kubwa kubwa pale zikipita. Pitia nini mrenga yenu pia yangu nitanunua. Hakuna kulalisha. Each and every time we are all bringing you Nairobi street vlogs. Ya, shughuli ni mingi za kufanya. Wewe unajua ni gani utafocus nayo.
Afande ni Deno.
Hello, unasemaje my guy?
Semaje afande?
Poa sana, uko fiti?
Uko poa?
Shughuli shughuli.
Salimia watu.
Wasalimie wasalimie.
Nakoaje mabuda? Kuna Afande Deeno hapa siku zombo.
Wako fiti? Si ndio?
Eh.
Shughuli ni gani unafanya kadele huku tao?
Hapa ni madelivery hapa Super Metro nini nini ma 1212.
Ehe. 1 2.
Eh.
Kajana ako pale kwa nyumba ajui shughuli ya delivery inafanyangwa aje, unaweza mchanua aje?
Anatoka tu hapa tawa juu kama akisha set mind yake straight ni kujituma.
Ehe.
Inajipa tu.
Mama pale kidogo anatosheka na yenye unapata?
Anatosheka.
Wewe mwenyewe unatosheka?
Mwenye anatosheka.
Ingine ikijipa bado tuna grab.
Bado tuna graph. Lakini mtu tamaa akachorea tamaa.
Ehe. Tamaa wase wachoree.
Ni kazi tu, tufanye tu kazi kwa kujitolea.
Si ndio?
Si ndivyo afande?
Waambie wa subscribe YouTube yangu huko mahali unaenda.
Eh.
Shukran sana. Nairobi mirenga ni mingi, ukiangalia hiyo ni mrenga. Ai, very soon nataka niwalete nini ya nganya. Kuja Bazenga utupatie story my guy. Ah, tupe story na eh. Ah. Wacha kuwa hivyo na bro na eh. Huyu jamaa amekataa na story. Bazenga unatupia story? Sasa mbona mtaki kutupia story watu wangu? Na venye mnajituma. Hawajui ni kujituma edition. Anyway, acha wakae juu si lazima pia. Ye. Ni aje? Uko poa sana? Poa sana, poa sana. Karibu Kanairo, karibu Kenya. Tuko Moi Avenue. Nataka niwapeleke Malimi na kuanga manzeni nimepiga shughuli. Tukiwaambia karibu karibu Kanairo. Tukiwaambia karibu Meat Lovers. Hii ni Moi Avenue. Parking hapa hivi kama kawaida. Kama hujui mambo ya gari Nairobi sidhani kama unaweza endesha. Sasa hii kama inakuja kuingia hapo hivyo. Nasemaje my guy? Yo Kadere. Poa sana, poa sana. Gari ina pumzi. Where? Hivyo naona wanadanganyangwa. Wanatokea.
Nikiwapeleka tu. Nikiwapeleka tu na motaratara. Nikuonyesha venye area iko. Ateke. What? Niaje niaje? Poa sana, poa sana. Once again, Afande Deeno tuko streets. Gari za kwenda Rongai, Coptic mpaka wapi ndo hapa mamrenga vitu. Poa sana, poa sana chaji, uko aje? Niaje niaje, poa sana. Tunawaambia mrenga ni mboya. Wafike tuamulikie. Rongai mbaya sana. Tunakwambia fika tukupeleka mahali unataka kwenda, si ndio? Za Ronga ndo hizo hapo mbaya sana. Lakini sidhani kama bado zinafika za Emba pesa, Emba muku tu. Kuna ingine mbaya?
Aido kusema waima sana.
Hii ndio kusema saa hii. Imesemekana kwa hii masaa. Hii ndio iko yenye inatesa, si ndio? Wacha niwapeleke tu kidogo nikuonyesha nganya za Rongai venye zinakaanga. Tuone kama we do some interviews. Vijana wa kule, vijana wa kule, vijana wa kule. Vijana wa dishi ni aje? Vijana wa dishi. Vijana wana stamina bana. Vijana wana nguvu. Sijui ni mamiadarati vijana wanakula sana ama ni nini. Leo wacha niwapitishe mpaka Afya Center. Na leo gari za Rongai kwani ziko? Ama si area?
Rongani huko mbele.
Ah, hizi ni Ngong. By the way, kuna tofauti ya Rongai na Ngong by the way. Halo. Kila mtu na yake. Halo bye guy. Niaje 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 niaje. Wako fresh, wako fresh. Wacha hao watu wanashinda wakisema ati nitakuja kuhangaika. Thanks Kadere. Watu hapo ni wapange na motaratara venye kuna kwanga. Wacha ni kwanza nionyeshe Afya Center. This is the most famous building in CBD. Mkamba yote ukimwambia, ukimuuliza tupatane wapi Mkamba, Mkamba anakuambia tupatane Afya Center. Ila nyumba ndaza yangilile. Anyway, Wakamba walimalizana vibaya sana. Eh? Wakamba tu akitaka kupatana na Mkamba, Mkamba anakuambia ni aje? Let's meet at Afya Center. Ila nyumba yangilile, ila ndaza vyo. Halo. Mnasema aje? Mko best?
Tuko iko sawa.
Maisha nawapeleka aje? Utaongea na sisi kidogo?
Ah, si leo.
Si leo.
Ati walisema tukuachisha kazi nini itafanyika?
Ah, next time. Mimi si kuachishwa kazi, mimi niliacha kazi.
Uliacha kazi.
Yeah. Walikuwa wanasema nitaparara, nakaa kuparara.
Ati utaparara. Huwezi parara. Sasa unapiga mavindi kama zote.
Nakaa kuparara. Halo. Ati walisema tunakaa kuparara tukiacha kazi. Anyway, wacheni niingie huku ndani niwaingishe ghetto. Niwaulize venye kunaelekea. Msee wa mayai yako hapo kama kawaida. Anawafinyia finyia. Na leo inaweza kuwa mayai edition. Yo, champeni aje? Mko fiti? Mtaongea na sisi? Sio leo. Sasa mko busy. Ah, mwepata hapo kwa Afande Deeno pia. Waambie watu wa subscribe, si ndio? Okay. Hapa tunaelekea bus station. Tuta tukaongea na wasi wenye wanataka kuongea na sisi. Sasa huko anajitumanga biashara kama kawaida, hakuna kulalisha. Ukiangalia Karembo pale anajituma kama kawaida. Amesema ni aje? Halo. Ni aje ni aje? Uko poa? Sorry, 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 sorry. Yeah. Ni aje ni aje? Hadi wapi kwenyewe? Kericho kwenyewe. Watu wafike, watu wafike. Nataka tupande gari hapa tuende mpaka Mukuru kwa Njenga Imara Daima. Wao sasa wanataka kuleta kazi zao, wanataka kutoa pesa. Mabombo kula tuache wakae. Ukiangalia huku ni mabiashara tu za watu kama kawaida. Ziko hapo hivyo kama kawaida. Halo halo. Mpaka za wapi leo?
Haya hapa hapa tu.
Hapa hapa.
Utabonga na sisi kidogo.
Unataka kusemaje?
Wacha tusimame video ya juu. Unaendeleaje?
Niko fiti afande.
Ehe, shughuli unapiganga gani?
Tulia tulia tu. Nawabeba tu sio Super Metro.
Mhm. Ehe. So ona no madi unamkanga saa ngapi wewe?
Shughuli shughuli tu kurauka tu. Masaa ni saa 9 alibad.
Mhm. Mhm.
Kafunga ni masaa yake saa 5 saa 6.
Wewe.
Shughuli tu.
So masaa yako ya kupumzika inakuanga lini wewe? Ama siku yako ya kupumzika?
Maybe kama niko na reliever hivi ama kama Sunday hivyo.
Mhm. Mhm. Yeah.
Hapo tu ndipo napata chance.
Na hiyo masaa unafika late na unatoka kwa nyumba mapema. Mama ateti ama response yake ikoaje?
Inabidi avumilie juu sasa.
Aha.
Ni yeye natafutia, unaona? Hakuna lingine.
Lazima avumilie, si ndio?
Ni hiyo tu masaa, ile masaa napata chance na namshughulikia vile inafaa.
Ehe. Ehe. Inapatikana. Hii kazi ya transport iko na miaka ngapi?
Ama vipi?
Kwa hii kazi ya transport?
Sahii seme saa ndio nikaona kama ndio naingia sasa, bado nasukuma tu polepole, ni kama mwaka wa kwanza.
Mm. Oh, umeanza hii mwaka au ile mwaka ya kwanza. Macustomers wako wenye wanakusupport daily unaweza waambiaje?
Big up sana Super Metro siku zote.
Mhm. Mhm.
Hakuna sako ingine iko na discipline kama hii yetu.
By the way, Super Metro. Lakini juzi juzi umekuwa na visanga?
Hizo ni vitu tu za kawaida tu ya barabara tu, vitu za kawaida.
Eh? Moja moja. Eh, ile moja moja, si ndio? Tukimalizia utawaambiaje?
Wa support Super Metro siku zote.
Mhm.
Watu route ni ya Malaa, patane huko.
Ehe. Kwenyewe. Sawa, shukran.
Kismat.
Poa. Thank you so much. Sisi hatuwezi nyimwa content msee. Content tunanyimwa aje? Mm. Sasa nimewaleta the famous bus station. You all remember the famous bus station? This is the famous bus station. Kitambo ilikuwa genje sana lakini sasa hii security iko. Ya ukiangalia kanjo anapita. Eh? Wewe ka familia bro. Wewe ka familia. Halo halo halo. Wale wa wapi?
Semaje bro?
Halo, maiga mko aje? Wale wa South C wafike, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Ehe, mtawaambia aje?
Imara uko aje?
Halo. Unasema aje?
Aje Deeno.
Imara iko fiti.
Chonjo Deeno.
Gari yangu ndo hii.
Ndio hiyo naona.
Wacha niende na hii. Hii ndo tunaenda nayo mpaka Imara Daima. Wala watu waendi manje. Aye Sokoro. Lazima tugende, lazima tugende. Unaendeleaje? Uko fiti?
Iko fiti?
Maisha nakupeleka aje?
Ah, ngumu bwana.
Maisha imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu kabisa.
Maisha imekuwa ngumu na nini baba?
Kabisa kabisa bwana.
Nini na inafanya inakuwa ngumu?
Ah, unaona jua, unaona serikali vile iko.
Ehe.
Vitu unapanda kila siku, nini sijui hawashukishi mafuta, wanapandisha shilingi 10, wanashukisha shilingi 1.
Kweli kweli. Ehe. Wacha nikushikishie hapa.
Okay.
Ndo unipatie uondo vizuri. Umesema mafuta wanapandisha shilingi
Shilingi 10 wanashukisha shilingi 1.
na ina affect sector transportation sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah. Hii sector transportation umekuwa huku miaka ngapi Sokoro?
Hii sasa hii ni mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Na sofa inakupeleka aje?
Kitambo ilikuwa mzuri, lakini kwa sasa hii ni ngumu kiasi.
Ehe. Ehe. Ni ngumu kiasi. Hebu niambie experience yako kwa hii kazi. Unaweza sema so far iko aje na kazi zile zingine labda ulikuwa unafanya before?
Hii kazi iko sawa, isipokuwa hii serikali vile inaongeza mafuta na mwenye gari yeye hajui kujua kama mafuta ilipanda, yeye pesa yake anataka.
Yeah. Ehe. Ifike ifike.
Sasa ifike ifike.
Ehe.
Sasa sisi unapata tunaumia kwa upande wa mshahara.
Eh. Mshahara unapata?
Lazima tujaze mafuta gari ya mwenyewe na pesa yake apate, na sisi ndio tunaumia sisi wafanyakazi.
Wa. Unaweza omba serikali nini?
Sasa serikali wakipandisha mafuta shilingi 10, waje wasukishe na shilingi 11.
Eh. Mhm. Ni ukweli?
Ukweli. Angalau na sisi tupate ka kitu bwana.
Ni ukweli hiyo by the way.
Hii sekta inalisha watu wengi.
Eh, inalisha juu kuna vijana wako pale Kamagera, kuna mwenye gari, kuna wewe, kuna Kadera, car wash, si ndio?
Kawas, Maraino wako inalisha watu wengi kabisa.
Eh, inalisha watu wengi. Hii sekta ya magari kwa ya transport inalishanga vijana wengi sana.
Vijana wengi sana.
Polisi wanakimbizanga sana vijana waitangwa Kamagera.
Sana sana, Kamagera sana sana.
Vijana wa Makamagera.
Hata sisi saa zingine.
What's your view on vijana wa wale wanaitangwa Kamagera? What's your view?
Au Kamagera ni heri wachukue vitu waache kukimbizana na serikali, wachukue makaratasi badge, wakuwe nayo, wapewe uniform, hata ikiwa wakifanya hii kazi wakitusaidia kwa stage, Iwe hawana wasiwasi eti watashikwa na
Mhm. Ehe. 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 Yeah. Eh. Eh. Yeah. Watashikwa. Eh. Do you think Kamagera wanasaidianga sana, si ndio?
wanasaidianga sana sana sana.
Kuonesha abiria ni gari gani watapanda, ni na inaenda wapi?
Na inaenda wapi?
Juu utapata kamagira wengi ni vijana wamereform.
Wamereform kabisa kabisa kabisa.
Wengi wamereform tena vibaya sana. Yeah. Macustomers wako unaweza waambiaje wenye wanabebanga kila siku?
Ama customer wangu nawaambia wavumilie, tuvumiliana hata ikiwa maisha imekuwa ngumu.
Ehe. Ehe.
Kila mtu kwake maisha imekuwa ngumu. Hakuna mwenye anasema eti ni kuzuri.
Ni kurahisi.
Wacha tuvumilie kabisa.
Si ndio? Kuna hao watu wanalipanga gari na M-Pesa na wana reverse.
Sasa hawa ndio wanaturudisha nyuma saa zingine.
Ehe. Ehe.
Sasa mtu analipa na anatuma 20 bob tena na reverse.
Yeah. Ehe.
Lakini kama sisi sasa Safaricom, ukipigia Safaricom cancel, hiyo pesa haiwezi rudi.
Yeze rudi. Watu kama hao unaweza waambiaje?
Wa improve, waache hiyo tamaa, hiyo tabia wako nayo ya umaskini, wanaitwa umaskini.
Tabia ya umaskini. Yeah. Eh. Tabia ya umaskini wachana nayo.
Waachane nayo kabisa.
Mayouth wa kutoka Imara Daima wanalia sana Indimanje hamtaki kutuletea nganya.
Nganya kwa hii ruti yetu unaona vile gari ni mingi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Unajua nganya ni pesa ya roni.
Ehe.
Kulingana na hii ruti yetu huwezi lipa hiyo gari, huwezi, itavurutwa.
Ehe. Eh. Ehe.
Itavurutwa.
Unasema pale Imara Daima nganya haziwezi fanya kazi vizuri.
Iwezi fanya kazi.
Pesa yenyewe zirudi.
Pesa hawezi lipa roni. Kabisa.
Gari itakuja kuchotwa.
Itachotwa.
Yeah.
Na hiyo ni shida.
Na hiyo tena ni shida, si ndio? Wewe ushaipatana na mtu mmoja amelipa pesa na M-Pesa na akarudisha?
Wengi sana.
Ule unafanyanga nini watu kama hao?
Sasa watu kama hawa akijua nimejua, hawezi panda gari yangu.
Ehe. Ehe.
Hawezi panda, akiniona anaepa na panda next.
Ehe. Ehe.
Sana sana hawa watu wa asubuhi hao wa matati tati.
Eh. Ehe. Wanadhani bado umelala.
Wanaona umelala bado uko usingizi kabisa.
Eh. Ah, that's good. That's good. Wacha nikate hiyo tuanze nyingine.
Ni sawa tu, haina shida.
Siko wira niliresign buda kusema ukweli. Habari yako?
Ulikuwa wapi wewe?
Habari yako?
Hapana, ulikuwa wapi? Uliresign wapi?
Mwenyewe. Si wewe unajua wali resign.
Kwenyewe ni wapi? Ah, ni sawa tu, haina.
Mwenye ajui achana na yeye.
Sawa, mimi najua tu.
Ni aje?
Poa.
Wanakuita nani?
Jina langu
Sasa wewe ndio unajua venye unaitwa.
si ni mimi tu.
Ehe, wewe tu.
Eh,
Maisha nakupeleka hapa aje hapa nje.
vile nakupeleka.
Venye nanipeleka.
Eh,
Nimesikia kidogo SHA inasumbua mwananchi.
eh.
Hebu tupatie maoni yako kuhusu SHA.
Afadhali NHIF.
Ehe. Mbona unasema hivyo?
Eh, kwa sababu NHIF ulikuwa unaenda unaulizwa ni uko aje, like unashughulikiwa, lakini saa hii ni ujinga tu.
Ehe.
Ukienda tu hivyo unaambiwa oh, sijui nini, oh, na unalipa tu.
Ehe.
Imagine kama hata kama ni wewe sawa tu, najua tu uko kazi, lakini wacha uko kazi.
Eh. Mimi siko kazi baba. Hii ndo kazi yangu.
Mimi nakwambia ni kazi yako ndio uliacha kazi wapi?
Aliacha kazi. Huyu sasa hataki kuniamini bwana.
Haya, na nikuulize, kwani uliacha kazi ukaenda wapi?
Si ndio inafanya yangu?
Sasa ndio hiyo sasa, mwenye anakulipa wewe ndio unajua, si ndio?
Ehe. Ehe. Kuna video fulani moja tumeona juzi ikicirculate ya wamama kama sita. Sijui walikuwa hospitali gani wakisema wamekuja hapo kuhudumiwa walikuwa wanazaa.
Wacha wamama, wacha wamama wote, wacha wamama, hata vijana tuko hapa ndani wote.
Yeah. Ehe.
Mimi juzi nilienda, wala nilipa one year, alafu unaenda tu hivi ushughulikii, unaambiwa tu hivi nini, wanaongea kizungu mingi, ni kama tu kuenda shule eh, kizungu mingi kama tu kuenda shule.
Ehe. Yeah. Yeah. Ehe.
Kuna vitu mingi kwa hapo, hizo certificate hata isaidii mtu unaenda.
Yeah. Yeah. Unaweza omba serikali nini wewe Bazenga?
Siwezi omba serikali,
Okay.
siwezi omba serikali, naweza omba Mwenyezi Mungu na wale wenye wako hapa, tuombe Mwenyezi Mungu atupatie kiongozi mwenye anaweza tusaidia kwa sababu saa hii watoi wa nini saa hii ma universities haziko hata si kitu nakuambia, yaani mnakuja tu, hata tunafaa tu kusema tu hatuombe serikali, tunaomba Mwenyezi Mungu, wachana nayo na ukuu
Ehe. Eh. Eh. Ehe. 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 Eh. Ehe. Okay, whoever is responsible, whoever is responsible. Wewe unaweza omba afanye nini? Ama unaweza taka afanye nini?
kitambo apange Vitu zake zikuwe straight ama mtu yoyote.
Eh. Eh. Bazenga uko na visirani sana.
Hapana ndugu, acha nikwambie kitu moja.
Eh, tueleze.
Hata ukiwa baba wewe kwa nyumba, kitu ya kwanza lazima ujue unalipa nyumba, chakula iko, sometimes pesa ukosa, si ndio?
Ehe. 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 Ni ukweli.
Watoto wanaenda shule, si ndio?
Yeah.
Na sometimes hata unajishasa ile design ya niko hapo tu, lakini unang'ang'ana tu mpaka ukue nayo.
Mhm. Unaonekana
Yeah, lakini sasa serikali, kitu ya kwanza health hakuna, security hakuna,
Ehe. Ehe.
education hakuna.
Ehe.
Unatuambia nini? Mkwenda huko,
By the way, talking about security.
mkwenda kabisa.
Nimeona
Security, mtu anakuja tu anakuambia juu nakujua wewe unaitwa Kimota for example.
ehe. Ehe.
Ati sasa juu wewe nakujua una ng'ombe zako ni mbili pale, zikipotea nakuja hapo.
Ehe. Mhm.
Angalii ng'ombe zingine za huyu mtu mwingine.
Yeah. Talking about security. Nimeona a section of people wakisema wanataka watolewe PB. Juu recruitment iko karibu.
Paybill unalipa nini?
Tulia nikueleze sasa.
Paybill unalipa nini?
Vijana wanachukuliwa polisi. Recruitment iko I guess hii mwezi tunaingia.
Hiyo ni ujinga.
Ehe.
Maybe let me tell you one thing bro.
Ehe.
Unaona vile hao watu wako hapa wote wako na qualification mingi sana.
Yeah. Kweli.
Unaona kila mtu ako hapa, ukimhoji ana ile kazi yake anaweza fanya.
Mhm. Mhm.
Mtu akitolea certificate hivi mpaka unashangaa.
Mm.
Unaona certificate hivi watu wako hadi na madegree.
Yeah. Ehe.
Yeah?
Yeah. Na wako kazi.
Sasa hata nisiongee sana, kuna kitu nataka kuongea lakini sitaongea.
Ah, nipe kazi, nipe. Mimi niko kazi sasa, nipe kazi na wewe tafadhali.
Hapana.
Usininyime content.
Hapana, mimi nakwambia hata mzae mnasema tumefanya kazi na yeye, hata kina Kalonzo tumefanya kazi na yeye, hata Unye tumefanya kazi na yeye.
Ongee kutoke, ongee kutoke. Ehe. Ehe.
Hakuna kitu alitusaidiaga.
Ehe.
Afadhali Unye ni mlevi lakini anafanya kazi.
Unye at least ndio.
Hii mtihani ya kanisa peleka huko.
Mhm. Pia tulikuwa tunaongelea recruitment ya polisi kwa karibu kukuja. Unaweza ambia vijana aje?
Kuna kitu moja nafurahia.
Mm.
Unaona watu wenye wanaenda NYS at least wanapatiwa first priority.
Mhm. Yeah.
Hiyo at least. Lakini vitu mingi.
Mhm.
Ai. Bro.
Yeah.
Ai.
Ongee kutoke, ongee kutoke.
Ai, wacha kwani wananifanya?
Hakuna.
Kwani mimi niko saa hii niko na vijana watatu wanaenda kufanya form 4.
Ehe.
Ni vile niko mdogo hivi.
Ehe.
Sasa nimebakisha kukufa tu.
We bado ni Gen Z, si ndio?
Nimebakisha kukufa.
Ehe.
Sasa watanifanya?
Hakuna na hakuna mtu umetusi. Sio unaongea tu kweli.
Si ndio?
Eh.
Kwenda na huko huyu jamaa.
Ehe.
Hata kama ni one time ni ukweli tu, tusimamisha hata kama yeye tukupatia.
By the way, si ndio?
Lakini ile kitu nataka si tunapatia ule mtu mwenyewe anakuja kuja na vitu zake, tunataka ile kitu inafanya kazi like.
Yeah. Mm. Mm.
Kitu ya kwanza unaona hii street saa hii ingekuwaga saa hii imejaa sana.
Mhm. Mm.
Hapa kitu ya kwanza mimi nawaambia ukweli, mkatae mkubali.
Mm.
Hapa kuna watu walikuwa wanafanya kazi kwa industry yenye ilikuwa inatengeneza nywele.
Yeah.
Hata kama ni mkia farasi ni sawa.
Walikuwa kazi.
Walikuwa kazi.
Yeah.
Hawa vijana wa kubeba, wa kupeleka, wa kufanya, saa hii hawako kazi. Ilipelekwa zini wapi? Sport Pesa ikapelekwa zini Tanzania. Vitu mingi. Alafu anatuambia unataka create kazi gani? Hata kama mishirime kushinda kupeleka, yani huwezi ongeleza bro. Wewe ni jirani yangu. Nakwambia ni aje? Najua mimi si wewe uko na maziwa na mimi hapa sina maziwa.
Mm.
Najua kuna ile tunaweza fanya nini?
Naweza saidia.
Tunasaidiana, kwambia juu uko na maziwa, hata barter trade ile ya kitambo ni sawa tu, lakini barter trade mambo leo. Huyu jamaa ameharibu kila kitu, ameharibu kila kitu. Hata hii mlango ilikuwa na saa hii hata hakuna mtu anaenda tao saa hii.
Ehe.
Saa hii ulikuwa umebeba excess na unaenda kwa kabisa.
Eh. By the way, ni ukweli. Siku hizi watu wanatembea sana kutoka kazi na wakiingia kazi.
Hai. Mimi nakwambia ukweli. Hata ukinioji, oji mwingine pia mwenye ako mbele yangu ama mwenye ako huko, akwambie ni ukweli gani iko hapo.
Do you think? Ehe. Sawa. Ehe. Karanja utaongea na sisi? Eh?
Sinaongea ukweli.
Unaweza ongea bila kamera.
Nimeshasema, nimemaliza ni hiyo. Bro, wewe una create job ngapi wewe?
Mimi najicreatea. Na but mimi nimecreate job kwa mavijana by the way pale Mukuru.
Unaona afadhali wewe, unaona kijana mwenye umemwambia ni aje, enda pale Shika shika, enda umpatia kamera hivi, at least jioni
Yeah. Eh. Yeah. Mm.
Kambara.
unampatia hata kama ni so mbili.
Yeah.
Kambara.
Huyu kijana hawezi enda kuiba.
Kambara.
Unacheki?
Mm.
Sasa huyu mtu imagine kutoka watu wenye wamesoma huko juu mpaka chini chini mpaka mwenye mwanyako na nguvu ya kufanya kazi bado hawawezi fanya.
Yeah. Hebu tuongelelee mambo ya modern marriages. Mayouth siku hizi wana break up sana kwa hizi modern marriages. What's your view on that?
Ile kitu naweza ongea,
Aha.
ukiniona nimeoa miaka ngapi?
Tuambie. Hebu tuambie umeoa miaka ngapi wewe? Tupe siri baba yo.
Hapana, nakuuliza wewe mpaka umecheka.
Eh. Ehe.
Kila mtu hapa anauliza tu, ukiniona nakaa miaka ngapi?
Eh eh. Oh, wewe miaka yenye unakaa.
Eh.
Wewe unakaa ukisonga sana ka 47. Bado unakaa kijana, si ndio?
Hapana, wewe acha kuniwekea pake mingi bwana. Kwani mimi ni kikapu?
Nimesema uko na kijana kwa form 4.
Si ndio wawili hata?
Na sasa si hapo 47 sifa.
Hapana, nilizaa kitambo.
Eh? Auliza kitambo. Hebu sasa tuongelee mambo ya modern marriages. Tuachane na ndoa yako ya mavijana.
Eh.
Mavijana wanaachana sana. After mtoto mmoja break up.
Ah, acha nikwambie kitu moja,
Mtoto mmoja, yeah.
na ile kitu imefanya tukacheka sana nikikuuliza ukiniona nimeoa miaka ngapi?
Yeah.
Acha nikuulize swali. 206 ulikuwa wapi?
Nini?
206
206. 206 nilikuwa primary.
primary.
Class sijui ni 6. Eh, nilikuwa class 6 by the way.
Hata umesahau kukumbuka.
Eh, nilikuwa class 7. 206 nilikuwa class.
Umesahau kukumbuka, si ndio?
Nilikuwa class 7.
Umesahau kukumbuka.
Nimekumbuka. Juu class 8 ilimaliza 207. Mimi ni bazengu sinaona hivyo.
Haina shida. 206 ulikuwa class?
7.
Look at me.
Ehe.
Hiyo ni kizungu.
We. 207 ulikuwa umepata shamba ya kupalilia.
Ai.
206 I mean.
Mimi nilioa 2006.
Ehe.
Nimekaa na bibi like almost 20 years.
Siri ni gani? Patia vijana siri. Siri ya ndoa ni gani?
Ah, ile kitu inaweza sema,
Ile kuja Likoni Road.
kitu ya kwanza
Mm.
ukishaoa unajua marriage sometimes inakujanga tu ghafla,
Mm.
na kuna vile unakuwaga umejipanga na hujajipanga, but inakuja ukikuaga vile umelelewa wewe mwenyewe.
Yeah. Mm.
Kuna ile design ya
Mm. Mhm.
nataka kuwa na familia vile wazazi wako pia wamekulea, unaona, unakuwa na ile design ya wacha pia nikuwa na family kwa mind yako tu, hata kama kuna vile unaweza kuwa na maboys na nini, lakini uko na mind nataka kuoa.
Mm. Yeah.
So ukishataka kuoa inakuja tu, na modern marriages wako na shida sana.
Mm.
Mimi nakwambia wako na shida, hata nawaambia ndio hawa wananiangalia tu. Mimi msinipende, nishapendwa kitambo,
Mbona nakuangalia kama nataka kupenda wewe?
niko na sura mbaya tu, ni sawa.
Ehe.
Maybe upende kijana yangu na vijana wangu tu, nawaambia ukweli.
Ehe. Eh.
Nimekaa kwa marriage 20 years saa hii na sikai, si ndio bro?
Ehe. Yeah. Yeah. Mm.
Shida ni moja,
Mm.
ule mtu mwenye mnapatana na yeye anakuja tu kwa ile design ya ajui kama anataka kuolewa ama mko tu mna joyride.
Yeah.
Unaona,
Mm. Elewa.
Ya daraja.
hiyo ni shida tu. Kama mna joyride hapo
Daraja.
Ah, kuja nini?
kila mtu, alafu vitu zingine, huyu ako na vitu zake anapenda kufanya, huyu ako na zake, huyu hajaambia huyu.
Kuja imara daima. Exactly. Ah. Mhm.
Unajua ni shida sana wakati unaona mtu ako serious,
Yeah.
unaona hata wasichana wa siku hizi ukimwambia nimekupenda, nataka tuishi, ai, anashtuka.
Mm.
Kitu ya kwanza anaona, kitu ya kwanza vile umedress, hamjakaa naye siku mingi, like ni mtu anapenda kwenda out, yani kuna zile
Mhm. Mhm. Mm.
Rode. Wako wapi?
vile yako mnashindwa kumaintain na kuja kukua ile design ya mmesha komaa ni ngumu sana.
Rode.
Huyu ako na huku, ako mabeshe zake, anaogopa wewe siwe ni husband. Sasa anashindwa kuelezea mabeshe zake, unajua mzae ananipeleka out, na kuna vile alikuwa anapelekwa out na mabeshe zake, wanaenda tu kujiachilia nini, ni sawa tu, kila hii maisha ni the same, lakini shida ni moja, kujielezea na kukuwa na intention ya Unataka kuwa nini kesho?
Yeah. Mm. Mm.
Kama umeamua kukua, unataka kuwa mzazi, kuwa mzazi for real.
Mhm.
Na hii uzazi ukuwa umegrow.
Mm. Mm.
Niko na rafiki yangu, namwambia unajua ni aje, wacha leo tuende, tuko na maybe bus ama nini.
Mm. Mm. Mm.
Hata naambia wife, ni aje babe, niko na mkutano fulani tunaenda na Kevo hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Kama unaweza muinclude na yeye pia, unamwambia anaita mabeshe zake pia, mnaenda mnajienjoy.
Mm.
Lakini hawa shida ni moja tu, ile ujana ya kitambo na saa hii ni tofauti.
Mhm. Sana.
Ujana ya saa hii ni tofauti na ya kitambo, lakini wakawa wakijua kitambo bado imeshaisha wakati wake. Sasa kitambo mambo leo ndio iko, unaona?
Yeah. Mm.
So ukipata mrembo ukimwambia, hata unaweza mwambia leo naenda nyumbani, nataka nikupimie nguo fulani ya kuvalia, anakuambia kwani mimi nakaa aje?
Mm. Eh.
Anataka nikae kama kondoo. Yaani anavalia nguo tofauti, dressing style, lifestyle, kila kitu tofauti. So ile kitu nilikuwa nasema tu ni kuelewana,
Communication.
kuelewana na kukaa pamoja.
Mm.
Na kama unataka kuwa na life yenye iko sawa, wakati umeoana ama umeoana, ni mimi na wewe tujuane vizuri, na tusiende kuambia mwenye ako kando.
Mm. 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 Mm.
Nijue mimi navalianga kiatu inanifinya na niko sawa, unaona?
Mm. Mm. Na niko sawa. Mm.
Navalianga hivi niko sawa, unaona?
Mm. Mm.
Lakini kwa saa hii ai
Do you think uchumi ya Kenya sasa inachangia sana mayouth kuachana?
sana, hata wengine hawaolewi saa hii, hata wengi hata hawaoani, kwa sababu ndugu, nikuulize, wewe umesoma vizuri, hata kama unafanya kazi yako hata kama ni ya kulima huko, unapata mwanamke mwenye hata hajui kulima, mtaoana mpelekane wapi?
Eh? Ehe. But then mademu wengi siku hizi wajui kazi mingi za nyumba na ni mazembe sana.
Mademu siku hizi ndio wanakuwaga sharp sana sana, mambo ya kompyuta manini hivyo hivyo, nayo wanakuwaga tu sawa kushona, like sales market and marketing wanakuwaga wako tu sawa.
Mm. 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 Yeah.
Lakini sasa nikuulize, wao pia hawataki, kwa sababu sasa hana time ya kuwa na mzee juu msichana amepatiwa kazi, ameenda Uganda, si ndio?
Mm. Uh-huh. Eh?
Sales and marketing.
Mm.
Unless ni moja tu ndio anaweza kuwa na boyfriend but si bwana.
Mhm.
Huko anapata wangapi?
Kadhaa.
Si ndio?
Mhm.
Kama huyu vile ni smart hivi amevalia hivi,
Mhm. Naona kwanza venye wako smart.
si ndio?
Yeah.
Sitapita hivi, si lazima nimchokoze. Na sisi ni binadamu.
Mhm.
So niambie atakuja kutengeneza familia lini?
Itakuwa ngumu sana.
Next na mark my word, miaka 10 from now as we speak, 10 years.
Mm. Mm.
Hata saa hii actually single mothers, single babas ni wengi sana.
Mm. Ni wengi sana.
Hata hakuna kuoana, ni wale wenye tumebaki ni hao tu.
Eh. Uh-huh.
Hata vijana wetu.
Kwani eh.
Haya, si mimi nimekuambia niko na form 2 na 3.
Mm.
Sasa vijana ndana tu ning'ang'ane niwaambie ni aje, mimi nang'ang'ana hivi, biashara yetu ndio hii, si ndio?
Mm.
Hata ule demu ataleta pia ni anataka tu kuishi ile maisha anataka, na sisi tumeishi ile maisha ngumu, unaona?
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Sasa huyu kijana atakaaje? Mimi nimemfundisha maisha, hebu niambie atapata msichana anakaa aje?
Kweli.
Kitambo atafute, hakuna,
Mm. Mhm.
hakuna. Haya, pia yeye hata kuwa very straight, aniambie dad ama mom, nimepata msichana ndio huyo, ningependa kuishi na yeye.
Mm. Mm.
Hawezi, kwa sababu zile qualities zenye umemlea nazo, huyu mwingine labda ako nazo like 50% ama 40.
Mhm.
Anaangalia vile dadi alitulea, vile mami alitulea na vile tunafanya kazi, huyu pia hayuko, yeye anafanya mambo yake.
Mm. Mm.
So but ni ngumu sana Kiafrika, ni ngumu, but I think tuanze kuwa assimilated in a way.
Na western culture. Like sasa huwezi chemsha chakula na makaa, lazima ufanye hivi.
Lazima mweke siku mbele ndo akule.
Ai.
Eh? By the way, talking about Western culture, kama mraia wa kawaida, how do you think it's really affecting our culture?
Yeah, mimi hata mimi sawa niko na microwave. Mimi siwezi chemshiwa chakula na microwave. Whether you like it or not.
Mbona?
Ai. Hiyo iko na side effects zake tu.
Kama gani?
Ai, mimi nakwambia tu siwezi.
Ehe.
Ziko tu hapo.
Hebu tupatie view yako wewe.
Ai. Bro, wacha nikwambie kuna ushaipatiwa wakati imagine uko na TV, uko na wifi, uko na simu, uko na kompyuta, uko na printer.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yaani mpaka unaenda kucheza ball like hizo zote ni bure tu yenye ulikuwa unataka upatiwe uko nazo zote na hazikusaidii.
Una
Yaani mara mwanzo wakati hukuwa nazo unaenda kwa jirani, but wakati umepatiwa, ulikuwa unatafuta mpaka ile movie ulikuwa unataka kuona, hata ngoma unapata tu, hata ile unaenda kuweka.
Yeah.
Sasa wewe unatafuta nini? Umetafuta kila kitu, ziko hapo.
Zote umesikia mpaka zote zimebali.
So nakwambia sasa, hata mimi microwave ziko tu hapo, mafriji ziko hapo. Mimi sikulangi ya microwave.
Ya microwave na chakula ya fridge.
Ai, hiyo nayo sikulangi na iko
Ai. Sasa mbona usikule chakula ya Chakula tu.
na hiyo ni yao.
Halo, soko.
Hapana,
Halo. Unasema aje? Unasema hadi chakula imewekwa kwa fridge hiyo hapana kula.
sikulangi. Hata nimetoka tao kukula kwa sababu ya fridge.
Asitao chakula zinawekwa kwa fridge.
Nimetoka tao kukula juu ya fridge.
Ehe.
Si hata muulize, anajua mahali nimetoka.
Eh.
Hata huyu muulize.
Haya, pia mimi nishukishie, wacha nishukie hapo. Sana poa sana. Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, each and everyone. We are at Imara Daima with my G over here. Bazenga mwenyewe ametoka all the way from Sinai. Baby girl, mambo. Wewe ni mtu wa Chelsea? So today, leo majioni nataka kutembelea murio wangu. Alikuwa ananipiganga cut some days, eh? Some days back, eh? Wacha nitembee hiyo kinyozi tena nione kama bado atanipiga cut ama wamesahau na mimi. Tuko St. Bakhita, St. Imara. Alo, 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 alo.
Halo, halo.
Ni aje, ni aje?
Poa salama, afande bwana, namna gani bwana?
Uko mimi niko poa sana, unaendeleaje?
Mimi niko chonjo, maisha inanisukuma mbaya bwana. Yeah.
Inakusukuma mbaya na nini tena?
Kuma nilifutwa kazi kwa matatu, sina badge, sina nini,
Ehe, ehe. Sasa mbona wewe una baji wewe?
sina pesa.
Chore man.
Ai. Hiyo miaka yote umefanya? Kwani pesa unapeleka wapi? Aye sokoro. Na akiwa kuteba.
Watu wa Senge tunaambia Deeno, waambie hivi watu wa Senge tunasema hivi.
Ehe. Ehe, sema
Hao jamaa wagali.
Ehe.
Sisi unajua, wacha nikwambie, wrong side ndio mboka yetu.
Ebu tutuambie.
Unaona?
Wrong side na mboka yenu.
Ndio hiyo ndio utamu ya do.
Ehe.
Sasa watu wagali wakitupata watufinyia hapo, itasaidika nini?
Mbona wanafinya? By the way, mbona wanafinyanga watu?
Haya, huyo hao wanatufinyia ndio tunawabeba.
Eh, ehe.
Hao wanatufinyia watoto wao tunawabeba tunawapeleka shule.
Ehe. Shule.
Halafu wanatufinyia kwa ukuta hapo tumekufa.
Sa akikuwa sasa watoto wake watapelekwa shule na nani?
Watabebwa na nani? Halafu na hao watu wanabebwa, sisi ndio tunawabeba.
By the way, ehe. Ehe.
So wasitufinyie, watu chongee tu kidogo, hatuna ubaya.
Unajua hata kama hakuna respect, utu.
Si ndio?
Unajua utu ni kitu ya maana sana.
Utu ya muhimu master walai.
So unapasa jali mwenzako venye unaweza taka mwenzako akujali.
Si ndio? Juu wewe huwezi niambia nibebe mtu mmoja nisunguke hivyo niende kama gari, si ndaumia?
Hii ni wasao matatu. Yeah. Wanapasa waelewe.
Eh, si ndio manzejo? Ni mboka.
Lakini pia nyinyi mnapasa kuwa hiyo time mnakuja wrong side pole pole tu.
Eh, naongeanga na vijana, si unajua mimi ni chairman.
Mimi najua ni chairman.
Naongeanga na vijana nawaambia pole pole tu man.
Unawaambia wanaweka zile hazards. Halo. Ni aje, ni aje? Wanaweka zile hazards na unakuja pole pole na wakisha pia taa.
Si ndio? Si ndio? Sasa ndio hizi, unaona?
Ziko on.
Ziko on bana, nditi mbaya sana, si unaona?
Napenda sana, napenda sana.
Eh, sasa hello.
Wacha niingie hapa nipigwe kikati kidogo kidogo, ni aje?
Si ndio? Si ndio?
Hey, long time. Wewe, mimi niko fiti.
Unasemaje Maiga? Naona uko hapa Imara Siku Zombo Savo, niko na Maiga hapa Deeno.
Niko area. Tuko na nani? Ehe. Sapo anasemaje?
Mi niko best.
Ehe.
Mkuje mchukue ndula kwangu Maiga.
Waambie tena, waambie tena, waambie tena.
Mkuje mchukue ndula gram Savo.
Ehe, ehe. Wapi hapo?
Savo, oh, shop ama shop iko Dubai.
Shop iko wapi? Ehe.
Dubai Merchant.
Dubai kwenye ama Tao ama wapi? Dubai iko wapi?
Tao moja CBD.
Aha. Aha.
Mkuje all time, kila saa, every time.
Mhm. Mhm. Wameongelelea sana hii kiatu yangu sasa.
Hii ndula niko nayo, uski.
Hii ndio uko nayo?
Hii ni safi, hii naijua. Mkuje, huu ni boys, huu ni youthman.
Hii unauza pesa ngapi kwa duka? Hebu ngoja kwanza.
Wewe ulishika ngapi?
Ah, wewe kwanza watajie.
Ah, wewe ulishika ngapi? Wewe ulishika ngapi?
Ah, hii bei ni yangu. Bei yangu hiyo.
Hii ni Dr. Martin.
Hawajui.
Hii ni Dr. Martin 45 5 Gs.
Yeah, 45.
Huyu ni kijana wangu walai.
Waambie tena.
Nimesikia fiti kupatana na wewe my guy.
Napenda. Ah, haina noma, tulia na.
Nimesikia best.
Mhm. Sasa mnapaswa mnipange na kiatu ndio nikuje nipige shughuli.
We unakuja unachukua ndula unadai.
Mhm. Leta namba, leta simu nikupatie namba.
Mafans wako wanacheza venye wanacheza siku zote.
Aha. Mimi na nika kazi, si ndio? Mm.
Namba ya
Ya kwangu tu, si wewe utanipigia tu ukiwa ready.
walai anytime.
Wewe ukiwa ready tu kuniita. Hatulazimishi.
Aya, aya, uski nimesikiaje fiti my guy.
Mm. Nini tena bana na huyu afanye tu Deeno, si ndio?
Kupata, si ndio?
Bana ndio hiyo.
Sawa, shukran.
Waambie wakuje.
Mkuje iko Ronald, ni Ronald Ngala Street Shop 53.
Shop iko located wapi? Mm? We. Ronald Wangala. Nyumba ni gani?
Mkuje Dubai Merchant, mkuje mchukue ndula kila saa, every time.
Mandula. Makiksi ni kalikali.
Zote zote, Savo KE.
Vitu ni oriji. Alo. Mpaka hii ya miai. Mboya sana. Alo.
Halo, mimi niko fiti, ndogo ndogo tu.
Unasemaje ji? Hey, long time sana. Hey, umendaso.
Wewe ndio umesunda, mimi nao niko hapa kule kutafuta pesa kidogo, lakini inanisumbua tumbo. Maizi, achaga hizo.
Eh? Pesa kidogo lakini nasumbua tumbo sana.
Pesa kidogo.
Life lakini nakupelekaje?
Ndogo ndogo tu kutafutana. Inabidi
Niliacha umeingia kinyozi mahali.
ya niliingia hivyo, lakini boss lady alikuwa ananipeleka hivi hivi, nikasema acha kwanza nitulie kidogo.
Mhm. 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 So siku hizi unapiga shughuli gani?
Sasa si hapa kule tu at least bana.
Mhm. Yenye inatokea? Hakuna kuchai wa mama vijana.
Ah, Mungu leta.
Si ndio?
Unaona nimeshikilia nini?
Mungu lete blessings.
Mungu leta. Maji tafuta pesa.
Eh? Si ati nini? Wacha kwa nyumba kama bulb. Eh?
Ulinunua switch, mimi niko na bulb.
Eh?
Nitafute. Cheki,
Eh, cheki waambie.
ngoja, cheki hii bro.
Eh? Eh?
Cheki ni life.
Eh?
Cheki.
Uko na switch wa kuja na bulb.
Usitafute mfuko yangu uulize ilitoka wapi.
Eh.
Jiulize mahali nilitoa.
Eh, ataumia. Maswali mingi anaweza umia, si ndio?
Maswali mingi achana nayo.
Napenda sana hiyo.
Any life.
Hii ni life.
Kila mtu ako na yake.
Kila mtu ako na yake. Ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo.
Ogopa giza.
Guy, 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 guy.
Hey.
Ah, ya. Tumeona kidogo mahindi hapa kidogo karibu zimwagike. Ah. Kwani mumeweka vibaya leo? Se.
Sasa unarekodi nini?
Mahindi kitu.
Kwa nini?
Ndio tuweke YouTube. Yeah? So unaona sichukui hiyo sura. Ah, pole pole sana, pole sana.
Rada.
Ni kama story member. Ah, mate, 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 mate. Habari yako?
Sana mambo. Ukoaje?
Poa sana, long time.
Na imagine umenitupa.
Nimefurahia kukuona leo.
Mtu atupange mwenzake hivyo for real.
Walai si ati nini. Unaendeleaje kwanza?
Niko poa kabisa na wewe?
Mimi niko fiti.
Kujeni kwanza tukule mayai moja moja kwanza kwa madhe.
Eh, nashukuru haki.
Ah, mayai moja moja. Kuja tukule mayai moja moja hapa.
Kuja tukule mayai samosa.
Wow.
Ndio huyu.
I'm so happy, I'm so happy. Madhe.
Angalia, cheki, si unaona ngoja.
Mtu anatupanga mtu wake aje.
Cheki, ngoja.
Karibu nifungwe bana.
Angalia.
Juu ya kukuhata.
Cheki. Cheki.
Kai, serious?
Cheki, si unaona anajituma, pia sisi tunajituma baba.
Kweli kweli. Kweli kweli.
Hiyo sasa.
Cheki, cheki.
Pesa kidogo lakini inafika.
Pesa kidogo lakini inasumbua tumbo. Pesa kidogo, cheki, ndio huyo madama hapa. Unaona ni aje? Ndio hii hapa. Tugonge, hebu gonga.
Wagonge, imulike, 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 imulike.
Hujaigonga? Ngoja, hebu ngoja, hebu mulika ingweno.
Wewe.
Hapo.
Hiyo ngono inaonekana kweli?
Hiyo ngwelo iko sawa.
Eh?
Ngoja ni ya mapacha kwanza ni aje?
Ai, iko na yoku kama mbili.
Ngoja, wewe ushaona kuku ya mapacha?
Ndio hiyo sasa.
Au hujaiona kuku ya mapacha?
Ushiona kukia mapacha wewe?
Wewe jogoo, kuku ya mzungu.
Wewe, wewe.
Aya, weka. Cheki.
Pesa kidogo lakini inasumbua tumbo.
Hebu kwanza tafuna.
Acha sijui nianze na nani?
Hebu ngoja, ngoja. Hebu ngoja, hebu tafuna, tafuna, tafuna. Tafuna. Umesikia venye na test?
Sikia, sikia, sikia venye test.
Hebu bado haina test.
Imagine.
Hebu tafuna.
Nimemeza.
Ushameza?
Nishameza.
Achaga maneno yako.
Ni tamu sana.
Achaga, acha maneno yako bana.
Walai. Ni tamu sana walai.
Cheki maji.
Mhm. Mm.
Ndio mama yao hapa hivi ndio anatengeneza.
Mm.
Hebu muangalie mzuri.
Mm.
Ndio, hebu kuja hapa.
Hebu mrikisha.
Cheki.
Mm.
Ndio huyu mimi
Gonga ingine.
Aha.
Cheki.
Aha.
mnang'ang'ana tu na hii life.
Mm.
Nimekwambia life ni tricky.
Ni tricky.
Mm.
Kila mtu cheki, ogopa giza. Hiyo ni yangu.
Mhm.
Eh? Hauna chili?
Ogopa ogopa Mhm.
Cheki. Bro.
Mm.
Shika bite.
Mhm.
Amonda ataka change. Ndio hii.
Mhm.
Songesha huko.
Ina tuwakembeshe.
Kuja hapa. Cheki.
Mm. Hebu sikia. Mm. Tamu. Mm. Mm.
Genje. Bro, uko Kidale unakula gwedhe. Eh?
Utakufa njaa sana. Kuja tugotee.
Haujalala.
Kuja tugotee.
Haujalala. Achaga maneno yako baba.
Mm.
Ndogo ya ndogo.
Wewe utakufa.
Wewe. Mm? Kila mtu na lifestyle yake.
Ndio hiyo sasa.
Jitume.
Aki kujituma ni lazima.
Jitume. Ndio mama yo.
Niambie mamake.
Ndio hizi mangueno hapa.
Uko aje?
Umeziona? Cheki, bado anauza samosa, anajituma kama wewe.
Mayai ama smoky?
Usidharau kazi ya mtu. Unanielewa? Kila mtu na life yake. Kwanza hiyo mayai ilikuwa na yolk mbili, ilikuwa ya jogoo. Wewe uko na kuku ngapi? Hauna kuku hata moja? Nunua mayai. Good night. Kata. Cheki. Ndio change. Enda home. Sawa. Masaa yake. Ndio hiyo.
Bado uko live.
Ah, ndio hiyo. Cheki maji, hebu.
Niko live.
Hebu nishikie lakini yeye ndo anapiga.
Niko live.
Cheki. Alafu niambie venye mtaa inakupeleka. Shika hapa.
Mtaa iko firi, tunapambana tu na maisha venye kuko, hata kama ni maisha ngumu, lakini kwetu si ngumu juu we know how to survive.
Yeah. Uma hiyo kuku hapo.
Hii Nairobi imekuwa eti Ruto, eti mara maisha ni ngumu, lakini sisi vijana tumejua kujitafutia, tumejifungulia mabiashara tudogo tudogo,
Mwambie wewe ndio unakula sapa saa hii.
ubeshta na kula sapa.
Unakulaga mayai kuku moja.
Meanwhile vijana mjitume, si eti kila siku mnatumwa ama mtume mahali, lakini mjitume. Hiyo ni kitu muhimu kwa vijana juu ukikuwa idle utakuwa devil's workshop, so unafaa kukataa story ya kukosa kujituma. Another thing kwa vijana, tuchukueni ID. Chukueni ID, hiyo tu ndio naweza sema. Mchukue ID na mchukue kura, msiseme one term two term na una ID.
Mukuru, Mukuru.
Acha kwanza niongee na kijana mwingine hapa hivi kidogo, alafu na kulink up kidogo tu. Action.
Mukuru, kiongozi ni Afande Deeno 2027. Chukua hiyo kura yako. Watu wa register. Pitisha Afande Deeno. Huyo ndo kiongozi yetu 2027.
Afande ni moja, afande ni moja,
Kiongozi ni Afande Deeno.
afande wa mayut. Hata kama aliacha kazi bado yeye ni afande. Juu hamkumwachisha, ni yeye alijiacha. Hiyo iko live bado, usiguze, iko on.
Kate, ikate.
Hata ukiona kai waki iko on. Mwambie sisi vijana tunajituma bana. Hii sina konga na spark mali. Somewhere here. Deeno, unaenda aje Deeno?
Mimi nataka kunyolewa.
Kunyolewa.
Wacha kwanza niongeleshe mam sasa, nilikuwa niongeleshe mam. So mama, mambo, unaendeleaje?
Poa sana. Niko poa kabisa.
Hey, long time.
Niko tu bado napambana na hii life.
Ehe.
Ni ngori lakini bado nang'ang'ana naye tu hivyo hivyo.
Venye nafaa, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Naona bado umewashikilia shughuli ya kuwagongea.
Ndio hiyo inabidi lazima niwagongee tu bado juu sina namna ingine for real.
Yeah. Siku hizi shughuli kwaje?
Eh.
Ni noma tu, inakuwa noma zaidi. So ni kung'ang'ana tu.
Karibieni wewe, karibia.
Jua hakuna mahali pa kuhepea, so unabidi tu umeng'ang'ana na ile hali iko.
Una Siku hizi crate ya mayai ni pesa ngapi moja?
Sahii inafika so 4.
Crate ya mayai sasa ni so 4. Guy.
Na kuiuza hadi kumaliza ni noma.
What?
So unaeka, unanunua mzima but unaeka kidogo kidogo. Ndio isilale pia, ung'ang'ane nayo tu hivyo hivyo.
Yeah. Yeah. Siku hizi unauzanga crates ngapi per day?
Ah, ni noma. Crate moja ni noma. Noma sana.
Ai.
Ukiuza maybe mayai mingi sana 20 per day.
Naona umechanganisha hapa na sambusa na
Kuna sambusa, kuna smoky pia. So najaribu kung'ang'ana na hizo zote at least nione kama naweza weka unga kwa meza.
Man. Watoto nao wanaendeleaje?
Wako poa.
Baba yao?
Kung'ang'ana tu, wako poa tu kung'ang'ana.
Ilikuwa nimekuata.
Sana tu, imagine long time.
Long time sana.
Ndio
Biashara ya makana iko aje kidogo kidogo naona ukileta tu makana.
ni hivyo hivyo kidogo kidogo kila mahali, naangalia tu both sides at least ukipata kidogo unashukuru.
Rafiki yako hapo ulimletanga na kumbuka ukinichapia story yake. Maisha yake unaona ikiwaje siku hizi?
Sahii si mbaya at least ame improve kiasi. Sahii ame improve kiasi.
Anauzauza.
Anauzauza.
Kabla tuende makastoma wako unaweza waambiaje?
Nawaambia wasinisahau bado mimi niko base na bado wao ndo wananiwekanga, so mimi nataka kuwashukuru na nataka kusema, naweza sema mahali wanapatanga daily bread waendelee tu kupata ndio at least waniinue pia mimi.
Shukran sana, tumekuwa na mama yetu hapa.
Sawa.
Amekuwa kuuza mayai for the last 6 years. Ama ni 7?
Yeah, 6 years, 6 years now.
6 years now.
Yeah.
Tangu tujuane. Bado anashikilia, inasomesha, inalisha na pia anaenda kupiga sherehe nayo. Ama sherehe itoshi?
Ndio hivyo. Inatosha.
Inatosha.
Sherehe ni noma lakini sasa unajifinya tu.
Siku moja.
Siku moja kwa mwaka. Inabidi. Sawa sawa, asante.
Shukran sana. Haya, poa poa.